وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ومعلمنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبابنا الكرام، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإسلام الأفاضل، أوصيكم مع وصية نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، فلقد فاز المتقون، والمتقون لهم البشرى أمام الله سبحانه وتعالى، وعند موتهم لهم البشرى، وسوف تتنزل عليهم الملائكة قائلين ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuelekeza tahmidi kwa Allah tabaraka wa taala na kuzitaka sala na salam zimshukie mbora wa viumbe ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naelekeza wasia katika nafsi yangu, lakini bila ya kusahau kuelekeza wasia huo katika nafsi zenu ambao ni kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hakika dini yetu ya Uislamu Allah tabaraka wa taala ameijenga katika misingi ya kielimu, na ndipo pale mtakuja shuhudia mwanzo kabisa wa jambo wa kutumwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika pango Hira, anashukiwa na malaika Jibril alayhi salam. Akaja Jibril akamkuta mtume akiwa huko katika pango akiwa anaendelea na ibada zake. Jibril akamkandamiza mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril akambana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yaqul iqra, akiwa anamwambia soma, anamwambia soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma ana biqari'in, mimi siwezi kusoma, mimi sijaenda shule, ni yapi ya kunifanya niweze kusoma? Alifanyiwa hivyo mara ya kwanza, akafanyiwa mara ya pili na akafanyiwa mara ya tatu. Aina alkhata, kosa liko wapi? Na ni kweli kabisa mtume hakusoma. Allah alikuwa hatambui kwamba mtume wake hajasoma? La, Allah alikuwa anatambua kwamba mtume wake hajasoma. Lakini je, ni kwa nini ametuma malaika? Katuma malaika kisha anakuja kumkandamiza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Ni kutokana na uzito wa jambo ambalo anataka kutumwa nalo, na ni ishara ya kwamba dini inahitajia kuwa na elimu. Haihitaji watu ambao wanazungumza kwa maneno ya kuungaunga, kwa maneno ya kutoa katika mfuko wa shati, kisha wanakuja kuwaelekeza watu kwa maneno hayo. Ndugu zangu katika imani, hivyo Allah tabaraka wa taala akaifanya elimu katika dini ni msingi mkubwa na ndiyo uhai wa dini yake. Ndipo pale akaja akasema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, tambua kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Tambua, tambua. Jambo la kwanza tambua.
Lazima uwe na utambuzi. Wana wachuoni wanakuja wanasema Allah tabaraka wa taala badaa bil ilmi fi hadhihi alaya qabla alqawli wal amal. Allah ameanza kwanza na elimu, kuwa na elimu ya kile ambacho unataka kukifanya, kuwa na elimu na kile ambacho unataka kukisema kabla ya matendo na kabla ya kauli. Allah tabaraka wa taala akaja kuanza na elimu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha ubora wa elimu akasema katika Qur'an, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah tabaraka wa taala anawanyanyua daraja wale ambao wameamini katika nyinyi na wale ambao wamepewa elimu. Wakati gani? Wakati ambao watakapokuwa wao wameshikamana kihasahasa na elimu ya dini ya Allah tabaraka wa taala, na wakashikamana na imani hasa ya kumwamini Allah tabaraka wa taala. Watu wa aina mbili hawa Allah tabaraka wa taala anawanyanyua daraja kwa sifa zao mbili hizi. Sifa ya kwanza ni kuamini na sifa ya pili kuwa na elimu. Ndugu zangu katika imani, hakika watu ambao wamepewa elimu wana sharafu kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema al-Allamatu Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala fi kitabihi I'lam al-Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, anasema al-ulamau hum fil ardi bimanzilati an-nujumi fi samaa, walivyo wana wachuoni hapa ardhini, nafasi yao, daraja yao, heshima yao, utukufu wao ni kama vile nyota ambazo ziko angani. Anasema bihim yahtadi alhairan, kwa kupitia wao yule mtu ambaye hairan anatangatanga akiwa hajui ashike kulia wala kushoto, anapata kuongoka kwa kupitia watu hawa. Lakini anasema mtu huyo anaongoka wapi? Fi dhalma, katika kiza, kiza kinene ambacho hajui kwamba ni wapi aelekee, aelekee kulia ama aelekee kushoto. Kwa kupitia wana wa chuoni huyu mtu anapata kuongoka. Anamalizia kwa kusema wa hajatu nnasi ilayhim, na haja za watu katika kuwahitajia hao wana wa chuoni katika ardhi, a'dhamu min hajatihim ila at-ta'ami washarab, haja ya watu katika kuwahitajia wana wa chuoni hapa ardhini ni kubwa zaidi kuliko mtu anavyohitajia chakula na kuhitajia kinywaji. Hayo ni maneno ya mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kuonyesha ubora wa wale ambao wamepewa ilmu na Allah tabaraka wa taala na wakawa ni wenye kushikamana nayo. Lakini sikilizeni maneno ya Imamu Abu Hanifa, yeye anasema in lam yakun alfuqahau awliya Allah falaysa lillahi waliyun, ikiwa wana wa chuoni hawakuwa na sifa, yani hawajafikia katika sifa ya kuwa ni vipenzi vya Allah, basi Allah hatakuwa na kipenzi tena. Maana yake ni kwamba hakuna kipenzi cha Allah aliyekuwa karibu zaidi na aliyekuwa mkubwa zaidi kama walivyokuwa wana wa chuoni. Lakini maneno hayo akaja kuyasema pia al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala na maimamu wengine pia ambao wamesalia. Lakini anasema Ikrima, iyyakum an tudhu ahadan min alulama, jiepusheni na kumuudhi na kumkera yoyote yule katika wana wa chuoni. Fa inna man adha aliman, hakika yoyote yule atakayemkera mwana wa chuoni mmoja, faqad adha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huyo mtu anahesabika ameshamuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, haya yote inaonyesha utukufu wa elimu na kwamba ni kiasi gani Allah tabaraka wa taala amekuja kuwapa nafasi hawa wasomi katika maisha haya ya kidunia, lakini akhera pia amewaandalia yaliyokuwa mazuri. Ndugu zangu, hawa ni watu wa kuwaheshimu, ni watu wa kuwapa nafasi zao, ni watu wa kuwasikiliza kile ambacho wanakisema. Fa innahum yubassirunana ala alhaq, Hakika wao wanatuonyesha njia ya haki kwamba piteni hapa na acheni hapa, hapa kuna dhara, hapa kuna faida, na hivyo ndivyo ilivyo. Hawa ni hariyun an nahtarimahum, haki kabisa tuweze kuwaheshimu. Ndugu zangu katika imani, anasema moja katika washairi, mal fadlu illa li ahli alilmi innahum, hakuna ubora isipokuwa ubora unapatikana kwa watu wa elimu, kwa sababu wao ala alhuda liman istahda adlau, katika jambo la uongofu kwa yule ambaye anahitajia kuongoka, wao wanamfikishia huo uongofu, kwa sababu wao katika jambo la uongofu kunako yule ambaye anahitajia kuongoka, wao wanamfikishia uongofu. Kisha akasema wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinu, na nafasi ya kila mmoja ni kwa kile ambacho yeye anakifanya kwa uzuri. Nafasi ya mwana wa chuoni itafikia wapi kuwa ni nzuri? Itafikia kuwa nzuri wakati ambao yeye atakuwa anafanyia kazi elimu yake, anafanyia kazi kile ambacho amekisoma. Kisha anasema waljahiluna li ahli alilmi a'da'u, na sifa ya watu ambao hawana elimu huwa mara nyingi ni maadui kwa wale ambao ni wasomi, wale ambao wamepewa elimu. Kisha akasema fafuz biilmin taish hayyan abada, hebu faulu kwa elimu, faulu kwa elimu, utaishi ukiwa uko hai wakati wote. Fannasu mauta wa ahlul ilmi ahyau, hakika watu wote wamekufa na wale ambao wamepewa elimu na Allah tabaraka wa taala, wao ndio watakaobaki kuwa hai. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni maelezo kuonyesha ya kwamba kuna umuhimu mkubwa sana ya sisi Waislamu kusoma dini yetu, na wala tusikae bure bure, kwa sababu Allah ameweka uwajibu wa kusoma dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, kusoma ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu. Elimu ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu atambue. Na Imamu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala anakuja kusema i'lamu annahu yajibu ala kulli muslimin ta'allumu arba'i masail wal amalu bihinna. Kila Muislamu inatakiwa aelewe ya kwamba ni wajibu kwake yeye kujifunza mambo manne kisha kuyafanyia kazi. Katika hayo mambo manne akasema alilmu, lazima akae chini asome, na elimu yenyewe ya wajibu ni elimu ya kumtambua Allah, wa huwa maarifatullah wa maarifatu nabiyihi wa maarifatu dini lislami bil adilla, kumtambua Allah na kumtambua mtume wake na kuitambua dini yake ya Uislamu kwa dalili. Leo Waislamu umefikia wakati tunaburuzwa, Waislamu tunakuja kuambiwa mambo ambayo si katika dini, mambo ambayo ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hajayashushia hoja. Leo tunakuja tunaambiwa kwamba eti ni katika dini, na sisi Waislamu tunafuata. Sababu kubwa ni nini? Kwa sababu Waislamu tumekuwa ni wavivu wa kupiga goti, kukaa chini na kusoma dini yetu. Lazima tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hizi ibada ambazo tunazifanya bila ya kuwa na elimu nazo, lazima tukaulizwe mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nafasi tunayo, lakini hatutaki kuitumia. Ndugu zangu katika imani, majukumu tunayo, lakini fikie wakati Allah pia tumpatie haki yake. Majukumu tunayo mengi, mishughuliko tunayo, lakini ifikie wakati Allah tumpatie wakati, ifikie wakati Allah naye tumpatie wakati, kwa sababu wakati wote ambao tuko nao, ambao tumepewa na Allah, tukitaka kuweka katika hazina ya mambo yetu, basi bila ya shaka tutakula hasara. Ndugu zangu katika imani, lazima tuwaheshimu wana wa chuoni, lakini pia vile vile tutilie umuhimu katika jambo la kusoma, kwa sababu ndiyo uhai wa dini yetu. Sisi Waislamu wenyewe leo imefikia wakati Tunakuwa ni wenye kuidharau elimu ya Uislamu wetu. Sisi Waislamu wenyewe tumekuwa ni wenye kudhalilisha Uislamu wetu kwa kuidhalilisha elimu ya Uislamu wetu. Kwanza tunadhalilisha Uislamu wetu kwa kutosoma. Hatusomi. Kuto kusoma hii ni moja katika alama ya kudhalilisha Uislamu wetu. Darasa mbalimbali tunawekewa, lakini hatutaki kuhudhuria. Waislamu sisi tunatosheka na kusikiliza maneno ya mitaani, kisha tunafanya kuwa ndiyo sheria ya kuweza kutadayan katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Tunadhalilisha Uislamu kwa kutosoma, lakini pia vile vile tunadhalilisha Uislamu kwa kuwajengea fikra watu kuona ya kwamba Uislamu si dini ambayo ina heshima. Nayazungumza maneno haya kwa sababu daiman napendaga kusema kuna lugha za aina mbili. Lugha ya aina ya kwanza ni lugha ya maneno ambayo wewe unaweza ukatamka na kila mmoja akakusikia, na lugha ya aina ya pili ni lugha ya kivitendo. Unaweza ukafanya vitendo usizungumze, lakini mtu akakuelewa kwamba wewe umekusudia nini. Mtu asiposwali, asipofunga, asipotoa zaka na asipofanya khairati mbalimbali, huyu amesema kivitendo ya kwamba mimi Allah siogopi adhabu zako, mimi sikuogopi na siogopi adhabu zako. Na huo ndio sawa sawa, hakuna yeyote yule ambaye anaweza kupinga. Yaani ukija kukuta mtu ambaye haswali, hafungi, hafanyi khairati mbalimbali, anasema kwa vitendo ya kwamba mimi sina hofu. Lakini mtu ukamuona msikitini anaswali, anafunga, anafanya kheri mbalimbali, huyu anasema kwa vitendo, ya Allah, mimi naogopa adhabu zako na nataraji rehema zako, naomba unihurumie ya Allah. Hivyo sisi wenyewe tunazungumza kivitendo. Nikupeni mfano mdogo tu. Leo imefikia wakati wale ambao wamesoma leo katika jamii wanaonekana kwamba hawana thamani. Mtu ambaye amesoma dini anaonekana kwamba hana thamani katika jamii, na mtu ambaye amesoma katika maeneo mengine ndiye ambaye anaonekana ana thamani, na hata katika mujtama yeye ndiye ambaye atapewa nafasi, huyu mwingine anaonekana hana nafasi. Angalieni ni mashehe kiasi gani leo wanadhalilika, walimu kiasi gani leo wanadhalilika, wanafunzi ambao wanasoma katika madarisi mbalimbali za kisheria ni vipi wanaweza kupata shida, ni vipi wananyanyasika. Zungukeni katika vyuo na madarisi mbalimbali, fuatilieni hali za wanafunzi ambao wanasoma humo. Wallahi, msipotokwa na machozi, kwa sababu utakuja kukuta katika baadhi ya vyuo, utakuta mwanafunzi anasoma, yeye ndiye baba na yeye ndiye mama, yeye mwenyewe ndiye anayejisimamia kwa kila kitu, nyumbani hakuna msaada wowote. Na huyu huyu utakuja kukuta kwamba ana ndugu yake nyumbani, na huyo ndugu yake yeye anasoma katika upande wa pili, anasoma katika upande mwingine, shule za kisekula hizi, elimu za kisekula. Utakuja kukuta yeye anahudumiwa vizuri kabisa na kila ambacho anakitaka anapewa. Lakini huyu mwanafunzi ambaye anasoma elimu ya kisheria, elimu ambayo itampatia yeye manufaa na kuweza kuwapatia manufaa wazazi wake, huyu mwanafunzi anaachwa akiwa anahangaika na njaa, hajui pa kushika, hajui akitoka darasani ni kipi atakula. Mwanafunzi huyu hajui kwamba mavazi yake yakichafuka atafua na nini. Hii hali ndio tumefikia Uislamu leo, tumefikia hivyo, tumewafanya hawana thamani. Alafu thamani yake eti huyu ikifikia wakati sasa ndio kuna 40 ya shangazi yake ya mjomba wake, ndio anaanza kutafuta yule Abdallah yuko wapi yule? Yule Ramadhani yuko wapi yule? Yule si amesoma yule. Wanampigia simu, unajua kwamba ile hitma ya mjomba wako tarehe 10, au unajua bwana ile 40 ya shangazi yako tarehe fulani, sasa ujiandae. Thamani yake ndio inaonekana katika matukio kama hayo. Yaani thamani ya mtu ambaye amesoma elimu ya dini ni wakati wa matukio maalum, kunapokuwa kuna ndoa, kunapokuwa kuna msiba umetokea, kunapokuwa labda kuna 40 kama hivyo, kuna hitma na mambo mengine ambayo yanahusu dini. Lakini baada ya hapo thamani yake hakuna. Ni kama vile ilivyokuwa kopo la choo, mtu analihitajia wakati ambao ameshikwa na haja, Lakini haja anapokuwa ameshakidhi na kutoka, basi analipiga mateke lile kopo, kazi yake ishaisha. Ndugu zangu katika imani, saufa nusalu amama Allahi tabaraka wa taala, lazima tukaulizwe mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hawa ambao tunawafanyia haya Allah tabaraka wa taala amewafanya kuwa ni vipenzi vyake, na hawa ndio ambao watakuja kukupa manufaa wewe. Huyu ndiye ambaye atakayekaa pembezoni mwako wakati ule ambao wewe upo katika sakaratul maut, anakwambia ya abi qul la ilaha illa Allah, ya ummi qul la ilaha illa Allah, ewe baba yangu sema la ilaha illa Allah, mama yangu sema la ilaha illa Allah. Hawa wengine wakiwa wamekaa pembeni, kazi yao wao ni kulia tu. Huyu ndiye ambaye atakayekuja kujali thamani yako wewe. Mbona tuna wadharau na tunawadhalilisha? Kwa nini hatuwapi nafasi zao? Ndugu zangu katika imani, lazima tulitafakari hili na tujue ya kwamba lazima tutaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Nashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Ndugu zangu, nakuhusieni kwa mara ya pili bila ya kuisahau nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Wewe utakapokuwa umeruzukiwa uwezo, hebu tafuta walau hata mwanafunzi mmoja ambaye ana nafasi ana hali ngumu, msaidie, msaidie, na utakuwa umefanya jambo lililokuwa la msingi. Mimi nikupeni mfano katika maeneo ambayo tumepita picha na kusoma. Wallahi, kuna sehemu ama baadhi ya vyuo utakuja kukuta wanafunzi wanakula mlo mmoja kwa siku, wanakula mara moja kwa siku. Wanafunzi wa kila saa 7 mpaka kesho saa 7, wa kila saa 10 mpaka kesho saa 10. Lakini mwanafunzi huyo huyo bado anaendelea kupambana, bado anaendelea kusoma dini yake, na wazazi wakiwa wamemtupa, wazazi wakiwa hawamjali, yeye anaendelea kupambana bila ya kukata tamaa. Huku kuna ndugu zake wanahudumiwa vizuri. Kwa nini? Ametengwa. Ametengwa kwa sababu ameenda kusoma dini. Amesoma dini ili aje awe nani? Hakuna faida, hakuna faida ya kusoma dini. Ndio maana wamemtenga, ndio maana wamemweka pembeni. Mwanafunzi huyu hana pa kushika, hana pa kukimbilia. Yuko darasani lakini ana mawazo, anafikiria nitakula nini mimi nikitoka darasani. Na hii ndio hali ambayo imefikia. Waislamu tupo, Waislamu tupo ambao tunasema sisi ni Waislamu safi, na aliyakuwa vijana kama hao wanaendelea kupata tabu, wanaendelea kunyanyasika, hawana chakula. Sisi tunakula vizuri, tunalala pazuri, tunastarehe na wala hatujali hilo. Wallahi, lazima tutaulizwa mbele ya Allah, lazima tukaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la mwisho, nachukua nafasi hii kuwahusia wale wote ambao wamepewa elimu na Allah tabaraka wa taala, wahakikishe ya kwamba wanaifanyia matendo elimu yao, kwa sababu pia nao watakuwa katika hatari nzito mbele ya Allah pale watakapokuwa wameitupa pembeni elimu bila ya kuifanyia kazi. Wamesoma lakini hawakufanyia kazi kile ambacho wamekisoma. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo anaipokea al-Imamu al-Bukhari na Muslim anasema siku ya Kiyama ataletwa mtu kisha atatumbukizwa katika moto. Allah tuepushe. Baada ya hapo Mtume anasema utumbo wake utachanguka changuka, tumbo litachanguka na utumbo utakuwa nje. Kisha ataanza kugaragara katika moto kama vile yule punda au mnyama ambaye zamani walikuwa wakitumika wanafungwa mti, kisha ule mti unakwenda kufungwa katika jiwe. Nadhani wale ambao wana umri wanalitambua hilo, pamoja na kwamba sisi tunayazungumza haya hatujawahi kuyashuhudia, lakini tunazungumza kutokana na yale ambayo tumeyasoma. Lakini wazee wetu watakuwa wanayajua haya, na wapo miongoni mwao naamini ambao wameshapitia katika hali hizo. Walikuwa wakisaga kwa kupitia mawe. Jiwe moja kubwa linatobolewa, kisha jiwe lingine dogo linawekwa pale katikati, nafaka inawekwa pale, kisha baada ya hapo jiwe dogo linafungwa mti, kisha ule mti unakwenda kufungwa kwa mnyama. Ziko staili tofauti tofauti, lakini hii ni moja katika aina ama katika staili. Ule mti unaenda kufungwa na jiwe, kisha ule mnyama anaanza kuzungushwa, kuzunguka lile jiwe. Pale anapokuwa anazunguka, na zile nafaka ambazo ziko katikati ya jiwe zinapata kusagika na unga unapatikana.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatolea mfano, anasema huyu ambaye atatupwa katika moto ataanza kugaragara akiwa utumbo uko nje, tumbo lake limepasuka, limechanguka changuka, kama vile anavyozunguka huyu mnyama akiwa analizunguka hili jiwe, akiwa anatafuta kusaga hizi nafaka. Watajikusanya kwake yeye watu wa motoni, kisha watasema kumwambia, ya fulani, ya fulani, watamuita kwa jina lake, kwa jina lake kabisa, kwa sababu walikuwa wakimtambua. Watamwambia, alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, ewe fulani, hivi wewe hukuwa unaamrisha mema na ukawa unakataza maovu duniani? Atasema naam, ni kweli kabisa, kuntu amuru bil ma'rufi wala atihi wa anha 'anil munkari wa atihi, mimi nilikuwa na sifa za aina mbili katika yale ambayo mlikuwa mkiona nikiyafanya. Nilikuwa nikiamrisha watu mema na mimi siyafanyi, na nilikuwa nikiwakataza watu maovu, alafu mimi nakuwa ndio wa kwanza katika kuyafanya. Ndiyo sababu leo mnaniona nipo katika hali kama hii, hali iliyokuwa nzito. Faya ahla alilmi intabihu, enyi watu ambao mmepewa elimu, lazima tuwe na mazingatio katika hili. Usije ukafurahi tu ya kwamba umesoma umetambua. Elewa kuna mzigo mkubwa baada ya kusoma. Lazima ufanyie kazi kile ambacho umekisoma, lakini pia hakikisha unakuwa ni mnyenyekevu kwa wale ambao hawana elimu. Sifa ya mwana wa chuoni, sifa ya mjuzi ni atawadhu baina nnas, kuwa mnyenyekevu kati ya watu. Nyenyekea watu, usije ukawadharau, usije ukajikweza ukajiona wewe ndio wewe. Hapana. Anasema Imam Shafi katika maneno yake, alilmu arba'atu arba, elimu ni robo nne. Elimu ni robo nne, ama imegawanyika katika robo nne. Robo ya kwanza atakayeifikia mtu akasoma akafikia robo ya kwanza, basi yeye atajikweza, ataona kwamba hakuna msomi kama yeye. Na huu ni ujinga, ni ujinga huu. Robo ya kwanza maana yake mtu bado hajafikia katika kiwango cha elimu, atajikweza na kujiona kwamba yeye tayari ameshafikia katika elimu na hakuna mtu ambaye anatambua zaidi yake. Kisha akasema atakayefikia katika robo ya pili, basi atajua ya kwamba elimu ni kitu kipana mno, kuna vitu ambavyo yeye hajavijua. Na atakapofikia katika robo ya tatu, Imam Shafi anasema atajua ya kwamba yale ambayo ameyasoma ni machache zaidi kuliko yale ambayo yamebaki. Na akifikia katika robo ya nne na ya mwisho, anasema huyu mtu atajua kabisa ya kwamba hakuna mtu mjinga duniani kama yeye. Na hii ndio sifa ya wana wa chuoni. Ukija kumkuta mtu amesoma alafu anatembea anajifakharisha, mimi ndio mimi, hakuna zaidi yangu, huyo bado bado, kwa sababu mwana wa chuoni wa hasa hasa yule ambaye amepewa ilmu na Allah, yule ambaye amepewa khashia na Allah, huwa sifa yake anakuwa ni mnyenyekevu na kujiona kwamba yeye hajui. Wana wa chuoni wakubwa wakubwa. Moja katika siku nilikuwa nikimsikiliza Sheikh Al-Fauzan, Allah amhifadhi, alikuwa akijitambulisha yeye kama yeye. Wallahi, katika taarufu yake, katika kule kujitambulisha kwake, wewe utastaajabu sana. Yaani huwezi kuamini kwamba shekhe mkubwa kama huyu alafu leo anakuja kujitambulisha kwa majina kama hivi, anaanza uanzaji wa namna hii, kiasi ambacho wewe huwezi kuamini, lakini ndivyo hivyo. Huwezi kuja kukuta mwana wa chuoni ambaye ana khashia, wana wa chuoni wakubwa, anaanza kujisifu, anaanza kujitukuza, anaanza kujipigia makofi. La, isipokuwa mwana wa chuoni sifa yake ni kuweza kunyenyekea kwa watu wote. Kwa hiyo wasia wangu mimi kwa wale ambao wamesoma, lazima tuzingatie yale ambayo tumeyasoma kuyafanyia kazi. Lakini jambo la pili, tuweni ni wanyenyekevu, tusije tukajikweza kwa yale ambayo tumeyasoma, kwa elimu chache ambayo tumepewa na Allah. Hatujafikia popote bado, kwa sababu huyo mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye elimu yote hii ambayo watu wanajifakharisha nayo wameichukua kutoka kwake, hajafikia katika daraja ya kujifakharisha hivyo. Sasa mimi na wewe ambao hatujapata hata theluthi ya elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata hiyo sudusi yenyewe au thumun hatujaipata, vipi tutembee mbele za watu alafu tuanze kujifakharisha?
Lazima ifikie wakati wale ambao hawajui waheshimu kwa nafasi yao, kwa sababu wewe utakuwa ni mjuzi kama watapatikana watu ambao hawajui. Na hivyo ndivyo ilivyo. Wewe kazi yako ni kuelimisha wale ambao watakaokuwa hawajui. Kama watakaokuwa hawajui itakuwa wamekosekana, wewe kazi yako ni nini? Mbona unajifaharisha? Mbona unajikweza kwa watu ambao hawajui? Lazima kila mmoja amheshimu mwenzake. Wewe muheshimu ambaye hajui, na yule ambaye hajui pia akuheshimu wewe kwa nafasi yako, lakini sije kafikia wakati kuanza kujipigia makofi kwa kile ambacho umekisoma. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana